Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Maria Sarungi kupitia mtandao wa Twitter ameamua kumkosoa vikali Jaji Mkuu wa Tanzania. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na nukuu: "Mnapoanza kutumia hovyo neno mhaini na kuijenga kesi feki na mashahidi wa uongo, hamtutishi, mnatupunguza ukali na mantiki ya neno uhaini, na kikubwa mmeaibisha mfumo mzima wa utoaji haki and you made the whole system look ridiculous. Hivi jaji mkuu huoni unakubali mahakama kuu iwe laughing stock of the world and kuua credibility ya utoaji wa haki? Kweli unaanza uteuzi wako hivi? Anyway, endelea mahodari, ila tutaelewana tu." Hayo ni maneno ambayo Maria Sarungi ameandika katika mtandao wa Twitter kwa jaji mkuu wa Tanzania. Maoni yamekuwa mengi kwelikweli katika eneo la kuandika maoni, takriban watu 27 wametoa maoni na like 497 na huku ripoti zikiwa 111 na quotation nne. Kama Mwanakeo TV ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Una mtazamo gani kwa hichi ambacho amezungumza Maria Sarungi, ambapo alikuwa anasema jaji mkuu inabidi asimamie haki, lakini pia hakuishia hapo, akasema wanakuwa wanazoesha kutumia neno uhaini na kujenga kesi feki na mashahidi wa uongo, hawatishi au wapinzani, ila wanapunguza ukali na mantiki ya neno uhaini. Kama Mwanakeo TV, ningependa kuona maoni yako hapo sehemu ya comment section. Jina langu ndio Keo TV, tane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.